Hello, karibu katika video za graphics na leo nitakuelekeza interface ya Adobe Illustrator pale unavyoifungua unapoanza kutengeneza new file. Kwanza kutengeneza new file au new project, unakuja kwenye file then unaanza new. Unaweza kuanza from new kwa kubonyeza Control plus N kwenye keyboard yako au new from templates. Hapa ukianza new ina maana kwamba kila kitu unaanza wewe mwenyewe, lakini ukianza from templates it means unaanza kutoka kwenye templates ambazo zimeshatengenezwa tayari, zipo, unaweza ukaziview ukaangalia na ukajua zinavyokaa. Kwa ukianza new hapa hivi itakuja window kama hii. Ikishakuja hapa imegawanyika katika sehemu mbalimbali. Kuna name hapo, unaweza ukaspecify name ya document yako. Kuna profile imegawanyika katika sehemu mbalimbali kulingana na matumizi ya document yako ambayo unaitengeneza. Kuna kwa ajili ya kuprint web na vitu kama hivyo, unaweza ukachagua na ukaangalia kila moja. Ukishachagua hapa, preset za huku pia zinabadilika. Kwa mfano hapa ukichagua print itakuletea width, urefu na upana kwa ajili ya nini? Ya kuprint. Ukichagua web itakuletea information kuhusiana na web. Kwa hiyo utachagua mwenyewe ni ipi unaitaka kuifanyia kazi. Kwa mfano hapa sisi tunaweza tukachagua print. Print hapa kwenye size, number of artboard, unaweza ukaangalia kwamba unataka kufanya kazi kwenye artboard ngapi. Kwa mfano ukiweka number of artboard 2, hapo unapokuwa unaanza kutengeneza document yako zitatokea artboard 2, lakini utaangalia mwenyewe unahitaji artboard ngapi na unaweza kuziweka kulingana na vile ambavyo unahitaji. Kuna size hapo, una specify size. A4 ni nzuri zaidi kwa kutumia kama unataka kutengeneza tangazo dogo kwa ajili ya kuprint kwenye karatasi za A4. Pia unaweza kutengeneza document kwa ajili ya kuprint kwenye karatasi za A3. Kwa hiyo utaangalia ni wapi unataka kutengeneza au unataka kuitumia document yako. Orientation hapa inakupa, kwa mfano hapa hivi, hapa ilivyokaa hii document ni portrait ambayo ni hii hapa ya kwanza. Ukitaka ikae landscape it means unaigeuza inakuwa inageuka hivi. Kwa hiyo unaweza ukabadilisha vile ambavyo unahitaji. Ukija kwenye advanced CMYK, hizi ni color profile ambao unaweza ukachagua hii hapa au hii hapa kutokana na matumizi ya profile ambayo umeichagua huku hivi. Ukichagua print itakuletea CMYK, ukichagua web itakuletea RGB. Kwa hiyo utaangalia mwenyewe unahitaji kutengeneza kitu gani. Yeah, hivyo hivyo kwenye raster resolution vitu vingine huwa vinatokea vyenyewe kama vinavyotokea, amini vimeshatengenezwa tayari kutoka kwenye profile. Kwa hiyo unapochagua profile unakuwa unachagua aina ya document ambayo unataka kuitengeneza. Baada ya hapo utabonyeza OK na unaweza ukaanza kutengeneza document yako.